Yes, mpendwa mtazamaji wa
TW1 TV.
na hii ni moja kwa moja kutoka Prophetic International Omega Ministry, na kama unavyoona jicho la
TW1 TV.
TV tayari limeshatia timu katika huduma hii. Nami naitwa Rafael Mlamba anayekuletea taarifa mbalimbali kutoka Prophetic International Omega Ministry. Na kama unavyoona siku ya leo niko na mtumishi wa Bwana ambaye ataweza kujitambulisha na wewe utaweza kumtambua ni nani na utajua ni kwa nini leo nina kikao cha dharura pamoja naye. Kwa nafasi ya pekee kabisa naomba nikukaribishe mtumishi wa Bwana.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa jina langu ninaitwa Yusufu Daniel Moshi, ni mtoto wa kiroho kabisa wa Prophet Daniel Moshi wa huduma ya Prophetic International Omega Ministry. Tupo hapa kuipeperusha bendera ya Yesu juu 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 zaidi na kushusha chini ile bendera ya shetani.
Oh, haleluya, asante sana. Kama ulivyomsikia amejitambulisha na amekwambia kabisa kwamba yeye ni mtoto wa apa wa Prophet Daniel Moshi. Prophet pekee ambaye bado ni kijana alafu ana roho ya upendo huwezi amini yani. Hata unayenitazama naamini kabisa utakuwa na kiu kabisa ya kutamani kujua Prophet Daniel Moshi anaishije, anakaaje pamoja na watoto wake. Twende moja kwa moja katika section iliyotusababisha siku ya leo tuweze kufanya kikao cha dharura siku ya leo.
Amen.
Nimeona siku ya leo unamwombea mtu ambaye alikuja na matatizo ya miguu, ukamwombea na akapokea uponyaji. Sasa hebu tufafanulie kwamba ilitokea tokeaje wewe ukajikuta unatamani kumwombea huyu mtu ambaye alikuja ana miguu na hujataka kumsubiri baba yako wa kiroho.
Ya, asante sana mtumishi wa Mungu. Bible inasema ya kwamba kila aliyempokea nabii siku zote huwa anakuwa na thawabu ya kinabii. Sawa? Alafu pia Bible inasema ya kwamba Mungu ametufunulia sisi kwa Roho. Kwa maana Roho huweza kufumbua hata mafumbo ya Mungu. Nimesema hivi kwa sababu gani? Amekuja dada kanisani ya kwamba hawezi kutembea wala hawezi kusimama. Kilichonifanya nikaomba ni kwa sababu Mungu mwenyewe ameniambia nimwombee. Sawa? Ninaweza tu kusema ni Mungu ameniongoza nimwombee. Ndio maana nimemwombea akapona na akaweza kufunguka na akawa huru kabisa.
Oh, asante. Lakini naona hapo awali kabla hujaanza kumwombea huyu dada, naona ulianza kufundisha somo unaongelea habari ya kutunza muujiza. Ulifikiria nini hadi unafundisha somo kama hili, namna ya kutunza muujiza? Kulikuwa na nini nyuma ya kapeti?
Ninaweza kusema vitu vingine ni vya rohoni sana, huwezi kusema. Ila ujumbe unapokuja kutoka kwa Mungu huwa ninaufikisha vile Mungu ametaka niufikishe kwa watu. Ndio maana moja kwa moja nikajikuta tu Roho Mtakatifu anameshuhudia, anaambia waambie kanisa lako kwamba wanapopokea miujiza wawe watu ambao kutunza miujiza. Kwa sababu gani? Unaweza ukaja kanisani unaumwa, unaweza kuwa kanisani umeshida mbalimbali. Unapofika kanisani ukaombewa na ukapokea uponyaji. Sio kila mtu aliyo kanisani anaweza akapokea ama akafurahia vile Mungu amekutendea.
Wow. Mpendwa mtazamaji,
TW1 TV.
bado naendelea na Pastor Yusuf Daniel Moshi, ndo nipo naendelea naye. Nami naitwa Rafael mwana wa Mlamba, na kama kawaida nakuletea taarifa kemkem hapo hapo unaponiona au unaponitazama. Sasa mtumishi wa Bwana, tunaona huyu dada aliyeombewa akaweza kupona. Hapo awali amewahi kuombewa na akawa mzima akasimama vizuri, lakini mwisho wa siku ili tatizo limemrudia. Haina maana ya kwamba ili somo lilikuwepo kwa ajili ya kumsaidia yeye au kumponya yeye kwa sababu alishindwa kutunza muujiza hapo awali?
Ya, hiyo ni sababu kubwa sana ambayo inaweza kumsaidia magonjwa kurudi kwake. Kwa sababu hata Biblia imesema pepo mchafu amtokapo mtu huirudie tena nyumba yake na kuikagua kama bado iko salama, ili aweze kukaa tena. Na wanaporudi wale mapepo huwa ni waovu zaidi na wanafanya kazi kwa spidi ya ajabu sana. Ndio maana nikaja na ufunuo nikasema kwamba ukipokea muujiza hakikisha unaweza kutunza muujiza wako. Kwa sababu gani? Anaweza akaja mzinzi kanisani, tukamuongoza sala ya toba, Mungu akamsikia. Kwa sababu gani? Anaweza akawa ni mzinzi, lakini ana tatizo ndani yake. Pasipo sisi kumuongoza sala ya toba kwanza Mungu akamkubali, alafu tukamwombea, anaweza akapokea uponyaji. Lakini akirudi tena kufanya uzinzi, ule uponyaji unaondoka na magonjwa yanarudi kwake tena.
Na ni kwa nini asilimia kubwa wa Kristo wengi huwa hawataki kupona mapepo moja kwa moja? Yaani kila akiombewa tu akirudi mapepo yanamrudia. Huwa ni sababu gani?
Ninaweza kusema michanganyo.
Wow. Mpendwa mtazamaji,
TW1 TV.
naitwa Rafael Mlamba, na kama unavyosikia mtumishi wa Bwana anakwambia ukiona michanganyo, hata ukiombewa kwa kuwekewa mawe juu tena ya moto, yawezekana wakakuwekea mawe 12 kama aliyoyatengeneza mtumishi wa Mungu kwa ajili ya kutengeneza madhabahu. Anakwambia kwamba ukishaweka michanganyo tu, hata wakuwekea mawe ya namna ile, uwezi ukaendelea na muujiza wako, lazima muujiza wako upotee. Na mtumishi wa Bwana anazidi kusisitiza kwamba tuendelee kuitunza miujiza yetu pale tunapopokea miujiza.
Tuendelee kuitunza. Tunawezaje kuitunza hii miujiza, mtumishi wa Bwana?
Unaweza kutunza muujiza kwa sababu soma neno la Mungu, ishi katika neno la Mungu, utakaa na muujiza wako siku zote katika maisha yako.
Wow, soma neno la Mungu, ishi, piga magoti mbele za Bwana na Mungu ataendelea kukusaidia kutunza muujiza huo. Naitwa Rafael Mlamba, una neno gani la kuambia wapendwa watazamaji wanaokufuatilia kwa muda huu?
Wapendwa watazamaji wa Maarifa TV, ninachotaka nikuhusie kwamba nenda kanisani ukienda kumtafuta Mungu, nenda kanisani ukienda kumfuata Yesu anayetenda miujiza. Watu wengi tunaokuja makanisani tunakuja kwa sababu ya kufuata muujiza tu. Nataka nikushauri, nataka nikusihi, mtafute kwanza Mungu kwa sababu Mungu pekee ndo atakupatia muujiza, au mtafute Yesu kwa sababu Yesu pekee ndio atakupatia muujiza. Ni hilo tu.
Asante sana. Mpendwa mtazamaji, naomba nimuulize swali la kichokozi kidogo. Inakuwaje wewe unafanya vitu vikubwa afu wewe kaumbo kako ni kadogo dogo, mdogo mdogo?
Ya, unajua mimi nafanya kulingana na uwezo wa Bible.
Oh, haleluya.
Bible imeniambia kwamba itakuwa siku za mwisho nitakapomimina roho yangu juu ya vijana wangu, kwamba vijana wangu wataona maono. So nimesimama vile neno la Mungu limesema. Nafanya miujiza mikubwa ni kwa sababu neno limesema siku za mwishoni. Na sisi huduma yetu inaitwa Prophetic International Omega, yani nimeshika kifungo cha Omega. So ninasimamia kwa mahali, ndio maana miujiza na matukio makubwa ya kushangaza dunia yanafanyika hapo mahali.
Lakini naonaga watu wanaofanya miujiza mikubwa mikubwa ni wale wenye vitambi, wenye mili mikubwa, afu wapo ndani ya suti kali. Inakuwaje Mungu anakutumia mtu kama wewe mwenye umbo dogo la namna hiyo?
Mimi ni mdogo sana, sana sana sana. Na hata Tanzania wanaweza kashangaa, mbona mimi ni mdogo? Situmii uganga, silogi, but ninatumia jina la Yesu kwa sababu ninajua thamani ya jina la Yesu.
Asante sana. Mpendwa mtazamaji,
TW1 TV.
na nipo naendelea na Pastor Yusufu Daniel Moshi. Una neno gani la kumwambia Prophet Daniel Moshi, mbeba maono wa Prophetic International Omega Ministry?
Nataka niseme kwamba baba yangu Prophet Daniel ambaye amenilea, ambaye amenitunza, na kila siku za maisha yangu anazidi kunilea na ananitengeneza. Ninaweza kusema Bwana Mungu amemtuma na kuna kitu kikubwa sana ndani yake. Yaani itafika hatua wa Tanzania na dunia nzima watakuja kumlilia kwa sababu kitu alichokibeba ndani yake sio cha kawaida. Hata kama alikuwa ajifahamu, basi ajifahamu ya kwamba yeye sio mtu wa kawaida kama anavyojifikiria.
Asante sana, karibu sana.
Amen.
Mpendwa mtazamaji,
TW1 TV.
nami naitwa Rafael Mlamba, na siku ya leo somo letu au kipindi chetu kimeishia hapa, na tutaendelea kuongea na wengine. Endelea kufuatilia,
TW1 TV.
na kama bado hujasubscribe unaweza ukafanya tukio hilo mara moja. Kuna maandishi mekundu chini ya video yako, ukiyakiriki itatokea kengele, na ile kengele ikiriki ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kutoka Omega Prophetic International Omega Ministry. Na hii huduma inapatikana maeneo ukiwa unatoka, ukiwa Dar es Salaam, ukitokea let's say Ubungo, Mwenge, ukitokea labda Bunju, unashuka kituo kinaitwa Magengeni, na ukishuka pale chukua magari yanayoelekea ambayo yanaweza kukufikisha sehemu inayoitwa Masaiti, na ukifika Masaiti uliza kwa Prophet Daniel mwana wa Moshi, utaweza kufikishwa hapa moja kwa moja na utaweza kukutana naye. Ni mtumishi wa Mungu ambaye yuko peace, anazungumza na kila mtu, mpole, mnyenyekevu, mstaarabu, asiyekuwa na mahwa, asiyekuwa na maneno mengi, ila tu anaongozwa na Bwana, na ukifika ukaonana naye na Mungu utakuwa umekutana naye uso kwa uso. Sina la ziada, naitwa Rafael Mlamba.